Chama weka katika sasa huku safari nyingine wanaanza huku sasa, hatari wanakwenda kule Tuisila Kisinda anakwenda kurusha kwa AS Vita. Nelson Lukongo anajaribu kuweza kuelekeza ukuta wake. Jonas Gerard, Pascal Serge Wawa, Nicola Jano weka ndani huku, osha vizuri mpira ule pale vizuri, Upunga Bitoni. Chama anakwenda kupiga kona sasa. Clatous Chota Chama, wakilishi wa Tanzania Simba Sports Club kwenye mchuano safi wa Cheza Simba. Kina Elias Robert Rahim Lumelezi Nick Njoole Adam Sabu Abdallah mwenye kula Fueni Ali, kama nakumbuka kuondosha Simba Tanzania ni Ame Kubra. Juma Shabani anaondosha na uacha mpira pale Chama. Juko Murshid cheza na Gerard Jonas Mkude. Ndio timu ya Simba ilikuwa hakuna tena. Aisal Manula cheza maridadi kweli kweli. Alikuwa anatekwa na kwenda kutusila Kisinda. Poteza nafasi ya wazi kweli kweli. Dakika 43 nafasi ya pekee wanapoteza tena kwa upande wa AS Vita. Charles Okunkude, Mohamed Hussein. Weka ndani, cheza maridadi huku sasa Fabrice Ngoma. Yannick Bangala. Pascal Serge Wawa, James Kotei. Cheza vizuri Yannick. Fabrice. Kuweza kufunga hapa. Mohamed Hussein kutoka upande wa kushoto. Angalia cross hiyo, Meddie Kagere alijitwisha mpira ule. Lakini Nelson Lukongo mlinda mlango akawa yuko imara. Cross maridadi. Tarkizi kwa kubwa mno. Kamata mlinda mlango huko Nelson Lukongo. Nelson Mganga. Mtihani mwingine kwake kwa mara nyingine. Dakika hiyo 45 ya kipindi hiki cha kwanza. Pena tena kwenda kupigwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Shawekwa ule mpira pale. Fabrice Ngoma na Aishi Manula. Fabrice Ngoma anaweka bao la tatu kwa upande wa AS Vita. Dakika 45 na mabao matatu kwa upande wa AS Vita. Simba bado hajapata kitu. Klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi Group B. Haya, wakilishi wa Tanzania ndio kabumbu hiyo. Unapofanya makosa siku zote huadhibiwa. Ndio hicho ambacho kinaonekana katika uwanja wa Stade Lemete. Mabao matatu Upunga Makusu na dakika 45 za kipindi wanapewa maalumati na mwalimu wao hapa. Hao ndio viongozi ama kumuona pale msafiri kutoka kumtafuta Bwele Mbalo na huku Yannick Bangala na kwenda kuondosha mpira ule pale. Kosi kwa maridadi sana hiyo. Anapoteza nafasi hiyo, anakwenda sasa Simba tayari kwenye lango AS Vita. Kamata mlinda mlango Nelson Lukongo. Nelson Mganga. Mwandamizi anapoteza.
Jean Makusu alijaribu kwenda akaugeuza walinzi wawili wa timu ya Simba, shuti yake inakwenda nje. Nafasi ambayo wanapoteza AS Vita. Jean Marc Makusu ni kona kwenda kubabatiza mlinzi mmoja wa timu ya Simba. Kona kichwa Mheshimiwa Makwekwe Kupa Simba Sports Club Arbase Wasenkora Arbase goli la nne wanapachika hapa AS Vita. Angalia kona hiyo ambayo imepigwa katika lango la timu ya Simba. Makwekwe Kupa piga kichwa moja kikali sana kwenye lango la timu ya Simba, kinakwenda kwenye nyavu moja kwa moja. Makwekwe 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 we. Haya, mabao manne. Mheshimiwa Mkini, kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems anajaribu kuweza kuzungumza na Meddie Kagere, hali si hali. Hii sasa hii dhahma ya haya. Anawekwa chini ni foul. Tano za kipindi cha pili. Usiondoke, tunarejea studio kwa wenzetu Asamila Habib Hassan Ahmad Othman Mbemelengo wa Abdulkarim Saif Kulebash. Tutarejea. Kona 54 45 Simba ikimiliki zaidi. Akaweka tu taratibu kwenye lango na kufanya idadi ya mabao matano. Kichwa kimoja kona hiyo Emmanuel Arnold Okwi. Emmanuel Arnold Okwi anapiga kichwa kile. Imekwisha malizika katika uwanja wa Stade Unitaire, Simba Sports Club wakipoteza mchezo huu dhidi ya AS Vita kwa kufunga mabao 5-0 katika kundi D.